Of course, boys and girls, ladies and gentlemen, karibu sana Uhondo TV, na jukumu letu sisi ni kukujuza kila kitu ambacho kina make headline kupitia sehemu mbalimbali. Leo nimekusogezea kubwa hii hapa, story ambazo zina make headlines kupitia mitandao ya kijamii leo hii ni kuhusiana na posti mbili za wahasimu wa mziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Wameposti kitu kimoja hivi ambacho kinaleta hisia tofauti kwa mashabiki zao. Posti ya kwanza ya Harmonize imeweza kuleta hisia kali sana kwa mashabiki wake, ambapo kila mmoja anajiuliza kuna nini ambacho kinaenda kutokea. Na tunafahamu kwamba Harmonize siku kadhaa nyuma alikuwa London, ambapo pia alionekana katika studio mbalimbali. Sasa posti hii wameweza kuhusianisha na tukio lile ambalo walikuwa ameliposti siku za nyuma Harmonize akiwa London, akiwa studio na kuandika maneno ikionyesha kwamba anafanya mixing ya ngoma mpya. Posti hiyo ya Harmonize ambayo imezua hisia kali sana kwa mashabiki wake, ameandika Ijumaa Karim, akaweka emoji pale ya sikio hivi, alafu aka hashtag XXL, akasema anazungumza na wewe oda, akaweka dash dash, akamalizia akaweka love. Sasa posti hii kila mmoja imemshtua. Mashabiki wake wamesema kwamba kuna uwezekano Harmonize akawa anaachia ngoma leo hii. Baada ya posti hiyo ya Harmonize Konde Boy Mjeshi aka Mbunge, Diamond Platnumz naye aliweza kuposti kipande cha video kikionyesha kwamba yupo katika pikipiki fulani hivi, yupo na mdada hivi. Diamond Platnumz aliweza kuzungumza na mashabiki wake kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo amesema kama mko tayari kwa mwaka 2020 kuweza kuachia ngoma, basi mashabiki wake muweze kucomment na comments hizo zifikie 30,000, ambapo yeye anaweza akaachia ngoma mpya. Kutokana na posti hizo mbili, kuna uwezekano mkubwa kwamba watu hawa wawili wanaweza akaachia ngoma mpya kwa siku moja, au kunaweza kikatokea kitu chochote kile kwa watu hawa wawili kwa siku moja. Tusubirie ni kitu gani ambacho watakuja nacho Diamond Platnumz na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Stick around with Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kitu cha msingi ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo tunakusogezea.